Yanga bwana wakiwa katika uwanja wa Sokoine, wao wameshusha kipigo cha ngarika. Ngarika wanasema mwanzoni tulikuwa tunazungumza Yanga na mechi ngumu, mechi ngumu, mechi ngumu, lakini Yanga bwana, mimi kile kipigo nakiita ngarika. Unaona kiitaje bwana?
Yanga ameshushia Prisons kipigo cha Mburukenge.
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 Mburukenge kipigo hicho ndio kikoje?
Mburukenge ni kipigo ambacho umepigwa magoli mengi kweli kweli, alafu umeshindwa kujibu. Yaani unapigwa makofi alafu unashindwa kujibu.
Ndio.
Kwa sababu magoli ambayo Yanga unaweza kusema magoli goli kwa of course magoli yote wamefunga kwa njia ya pressing. Mapema kabisa wanafungua jaramba pale. Wanapata magoli ya kutosha, na utajiuliza leo hawakufunga kwa nini watu ambao walikuwa wanatarajia. Kwa maana Mzize ambaye anakimbia, Dube anakuja kufunga, watu wengine baki, Mudathiri haya basi anafunga, Pacome Zouzoua anafunga, Chama anafunga, Mwenda anafunga. Utajiuliza Mzize ilikuwaje kushindwa kufunga katika mchezo hapa leo? Lakini goli ambalo mimi limenivutia zaidi ni magoli ya Pacome, lakini zaidi ni movement ambazo Chama alikuwa anazifanya leo. Yule ni namba 10.
Yes, babu yule au babu vipi tena?
Babu bwana amecheza mbele ya Tanzania Prisons, of course anataka mkataba mpya, hicho cha kwanza, lakini Chama Clatous unapompa uhuru na unapompa nafasi ya kucheza na kumwamini, mara nyingi anakupa, ukimwamini ukimpa tu imani anakulipa fadhila uwanjani. Na hichi ndio leo ambacho kimefanyika mara baada ya Stephane Aziz Ki kuondoka, Chama Clatous anapewa nafasi. Angalia namna ambavyo alikuwa anapiga penetration passes ambazo ziko too suitable, yani zinafika. Lakini pia mapande yake mengi hayana kipengele. Nilikuwa naona Khalid Aucho alivyokuwa anadonoa, alafu Chama akiwa katika eneo lake la kucheza, ubora mkubwa sana. Na nitasifia ubora leo wa Chadrack Isaka Boka Medei Medei. Unauliza kwamba huyu alikuwa wapi bwana mwanzoni mwa msimu na katikati hapo, ingawa alipata majeraha, lakini leo ona namna ambavyo alikuwa anapiga cross nyingi zina faida zinafika, kama ile pasi aliyopiga ile pande aliyodondosha kwa Israel Mwenda, akadive akapiga bonge moja la heda, utaona ni ubora mkubwa sana wa Chadrack Boka ambaye tumemsema sana kwamba huyu ameenda kuchukua nafasi ya Joyce Lomalisa Mutambala, lakini ameshindwa kuweza kufikia hata theluthi au robo, lakini leo kuna namna ametuonyesha. Inawezekana watu wanataka mwishoni mwa msimu kuwapa watu maswali mengi, kwa maana viongozi wa Yanga maswali mengi kwamba kama ulikuwa unafikiria kutafuta mtu kwenye nafasi yangu, mimi niko superb, niko capable kuweza kutumika katika nafasi hii na kufanya vizuri.
Niko tayari kutumika.
Kwa hiyo kwangu naamini mechi ilikuwa nzuri sana na napongeza sana, lakini utaona goli la Yanga ambalo limefungwa na Chama Clatous lilikuwa pia ni offside ambayo kwa Mzize.
Kwa Mzize lile assist imetoka kwa Mzize.
Assist ya Mzize ilikuwa ni offside kwa sababu assist haihesabii kwa Chama, assist unahesabia kwa Mzize kwa sababu wakati anapiga muda athiri ya pasi tayari Clement Mzize alikuwa, yes, ile ilikuwa inaitwa pre assist.
Pre assist ile ya.
Wakati anapiga ile pale Mzize tayari alishakuwa katika eneo la kuotea na alikuwa amezidi kabisa.
Kwa hiyo refa pale alipepeta.
Alipepesa, na kwa sababu hakuwa mbali sana, simlaumu refa kwa sababu refa unajua akiwa nyuma, akiwa na face wachezaji kwa mbele, mara nyingi hawezi kuona kwa 100%. Ndio maana kuna wale ma line 1, line 2. Line 1 pale ndo alipaswa kumsaidia mwamuzi kwa sababu yeye ndo anachora sasa mstari kwa kupitia macho yake. Lazima macho yawe yanarula kweli kweli. Sasa pale nashangaa alikuwa wapi kushindwa kungamua mpaka anapigiwa pasi Clement Mzize katika eneo la kuotea, alafu yeye ameruhusu tu goli limefungwa. Tena kabla goli mwamuzi hajapeleka kati, mwamuzi alikuwa na doubt. Lakini yule line 1 mshika kibendera akasema twende kati, goli likakubaliwa. Lakini hata kama Yanga pengine ile goli lingefutwa, kama ingekuwa labda ndio offside, bado angemfunga yule jamaa Prisons goli nyingi kwa sababu alikuwa na makosa mengi sana. Angalia Jumanne Fadhili ni mkaza, anakuwa kwenye nafasi ya kuokoa katikati ya wachezaji karibia watatu wa Young Africans, wanamfanyia high pressing, tayari ameshapata nafasi, anataka kufanya turning around kwa maana ile Zizo style, anazunguka. Yani wewe unafanyaje Zizo style kwenye eneo lako la box? Yani nyumbani kwako unafanya Zizo style, una turn unageuka. Watu wakafanya pressing, inapigwa pasi, muda anafika na anaweka chuma.
Wanaweka chuma nyingine. Haya sawa, ndio.
Na kuna magoli na goli la Pacome.
Hapo ndio nataka tuje kwa Pacome. Pacome leo hajaonekana sana kwenye matukio mengi, labda pengine michenga, tobo, kanzu. Ameonekana kwenye magoli mawili bwana. Na baada ya kuonekana kwenye magoli mawili watu waanza kuzungumza Pacome huyu ambaye tulikuwa tunatarajia anaweza akawa mfalme. Na wewe umekuwa ukisema kila siku kuondoka kwa Azizi, unamuona Pacome anaenda kuwa mfalme wa klabu ya Young Africans kama mchezaji wa kutegemewa.
Yeah.
Hiki kitu umekiona kwake ndugu yangu, na unamzungumziaje kwenye mchezo wa leo? Au Prison walikuwa unga sana.
Pacome is always the best.
Mara nyingi anakuwa katika ubora wake kwa sababu ni mchezaji ambaye amekamilika. Yule alishakuwa MVP wa ligi ya Ivory Coast, lakini sio tu kuwa MVP, ni mchezaji ambaye amekamilika kila idara. He is flexible, lakini pia determination, ni mchezaji ambaye ananyumbulika, ni mchezaji ambaye yuko vizuri, ni ball dancer pia. Kwa hiyo ana zile bibi tatu, ball balance, ball control, ball technique, vyote anavyo.
Ndio, ndio.
So kwangu kwa Pacome no discussion. Ni mchezaji ambaye alikuwa ana deserve kuwa mfalme pale Yanga, lakini kivuli cha Stephane Aziz Ki kilikuwa kinamtesa, na Stephane Aziz Ki kuondoka kwake ndio tutaanza kumuona Pacome Zouzoua.
Inamtesa.
Unajua Pacome Zouzoua he can assist then he can score. Sio tu kufunga, he can score with swag. Yaani anafunga kwa swag. Kwamba anafunga alafu mnafurahia nyie huko.
Aha. Ndio.
Hakosi magoli kizembe, lakini he is very much quick katika eneo la mwisho. Pacome akili yake kwanza niangalie goalkeeper amekaa engo gani, nipige nifunge. Unaona ile pressing iliyofanyika ile ya viwango kabisa.
Ndio, ya viwango.
Beki anapata nafasi ya kuondoa, anataka kupiga, Pacome ana pressing, anapewa pasi kwa utulivu mkubwa sana, ile inaitwa composure ya hali ya juu, anapiga mpira pembeni. Lakini angalia wengine wanapata nafasi maeneo kama yale, wamebutua, wamepaisha. Kwa hiyo utulivu ule wa Pacome, ile ni brain ya mpira. Sasa una mtu kama Chama ambaye watu wanasema tayari ameshazeeka, age imeondoka. Lakini kuondoka kwa Stephane Aziz Ki, watu wengi wanasema kwamba kwa Yanga inaweza ikawa pigo, lakini inaweza ikawaibua watu wengine wapya, kwa sababu mtu kama Chama alikuwa anahitaji tu muda, alikuwa anahitaji imani, na ni mchezaji ambaye kwangu Chama na Stephane Aziz Ki kwenye brain, Chama the best. Brain ya Chama iko very active, hasa katika maeneo na kupiga pasi. Lakini kingine ni kwamba Stephane Aziz Ki akiwa uwanjani ni kama kocha. Yeye ndo anaamua tuchezeje, yani tempo ya namna gani, tupandeje, tukifungwa najua namna gani ya kusawazisha. At any time we can score. Lakini anavyoondoka Giant kama yeye ambaye aliaminiwa na amepewa imani kubwa, wengine wanaanza kuongeza ile confidence na morali ya hali ya juu sana. So leo nimeona kile ambacho nilikuwa najaribu kuzungumza muda wote kwamba Pacome Zouzoua ana deserve kuwa mfalme, naanza kuona ile crown yake na inahitajika kwa sababu leo amehusika tayari, afunga goli mbili, tayari ana goli 10 na ngapi?
Goli mbili.
Ana goli 12 sasa. Goli 12 jumlisha na assist zake, ana assist 9, tayari ameshafikisha 20 sasa.
Na assist alizonazo. Goal contribution takriban ya 20 ya.
Sasa contribution yake kama ni goli 20, na maana anamkimbilia Jean Charles Ahoua ambaye yeye ana 20 na 25 sasa.
25. Na mechi zimebaki mbili.
Na mechi zimebaki mbili. Kwa hiyo utaona namna ambavyo chuma kinaondoka. So to me Pacome ana deserve kuvaa ile crown, ingawa kwa msimu huu swala la MVP ina changamoto sana, kwa sababu ukiangalia Pacome anakuja kwa kasi, alipata injury hapo katikati, idadi ya magoli tayari ameshazidiwa mbali na Jean Charles Ahoua. Kwa hiyo unaona goals involvement, contribution ya Jean Charles Ahoua kwenye MVP haina doubt. Kama itatokea dhidi ya Kagera Sugar atafunga magoli mengi, alafu dhidi ya mechi ya watani Jean Charles Ahoua akafanya chochote kitu, alafu Pacome asifanye zaidi au akafanya lakini asimfikie, bado Jean Charles Ahoua unaenda kumpa, kwa sababu huwa inaangaliwa kitu kimoja, contribution ya mchezaji, kwa maana work rate na dakika alizocheza uwanjani.
Hana doubt.
Kwanza dakika ulizocheza uwanjani, pili work rate yako, lakini pia namna ambavyo umehusika kufunga, lakini pia kutoa assist. So unampatia Jean Charles Ahoua.
Kutoa assist.
Lakini Pacome kwa Yanga, now he is a king.
Sawa, tumalize na hili. Mudathir Yahya Abbas, nyota ambaye pengine amekuwa hazungumzi sana, lakini miongoni mwa wachezaji wa kutumainiwa sana ndani ya kikosi cha Yanga. Lakini pia tumzungumzie hapa Maxi Mpia Nzengeli ambaye pia leo alikuwa na mchezo mzuri sana, plus Khalid Aucho ambaye amerejea kwenye eneo lake takatifu na tumeona kazi kubwa ambayo ameifanya. Hawa wachezaji watatu tunakubaliana ni muhimili wa Yanga ama pengine leo kwa sababu amekutana na Prison Unga?
Prison kweli bwana, Prison wanashangaza unajua.
Ndio.
Timu ya jela jela.